Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwata al-iman, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naombea Waislamu kila mahali watakapokuwa, waishi na amani, waishi na afya. Allah subhanahu wa ta'ala awaokoe kutokamana na hii virus na hii ugonjwa ambayo kwamba imetokea, ambaye ni coronavirus. Ikhwata al-iman, nataka biidhnillahi ta'ala kidogo nishare na ninyi hii video, na mkipata inshallah ta'ala muisambaze kwa Waislamu wenzetu inshallah, ili wafaidike nayo. Nazungumzia mambo moja tu ambaye ni je, hii ugonjwa inaweza kuwa ni mwisho ya dunia? Je, hii ugonjwa inaweza kuwa ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, huu ugonjwa itaweza sababisha hadi haji ibaniwe, yani haji katazwe? Ikhwat al-iman, mambo ni hatari, mambo ni mbaya sana. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuokolee, na Allah subhanahu wa ta'ala atutolee hii ugonjwa. Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe Ramadhan kama kumepatikana afya na watu ulimwengu yote kumetulia. Naogopa ya kwamba hii iwe ni alama miongoni ya alama ya kiyama. Ikhwat al-iman, jueni ya kwamba kuna hadithi imesimuliwa na Bukhari katika kitabu ya Hajj. Hadithi yenyewe ni hadithi nambari 1528, 1528. Hadithi kama hiyo imesimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu wa arda an nabi sallallahu alayhi wasallam qala la yuhajjanna al-bayta wa la yu'tamaranna ba'da khuruji Ya'juj wa Ma'juj. Tabi'ahu Aban an Umran ibn Yazid. Tabi'ahu Aban ibn Yazid al-Attar wa Imran an Qatada wa qala Abdurrahman an Shu'bah. Qala Abdurrahman anasema kutoka kwa Shu'bah, qala anasema la taquma as-sa'a hatta la yahujju al-bayt. Hadithi kama hii ni hadithi inaonekana ni hadithi mbili tofauti. Hadithi ya kwanza inasimuliwa na Abi Sa'id al-Khudri akisema kwamba Mtume sallam itaendelea kuhajiwa, Waislamu wataendelea kufanya haji na umra hata baada ya kutokea kwa khuruj ya Ajuj wa Maajuj. Hiki kiumbe ambaye kwamba kisa yake refu Mwenyezi Mungu ametaja katika sura 18, Suratul Kahf. Kisa yake imetajwa kiumbe kama hiki ambaye Yajuj wa Maajuj watatokea ni miongoni ya alama ya kiyama za mishomisho. Hata baada ya khuruji Yajuj wa Maajuj watu wataendelea tu kufanya haji. Lakini katika hadithi hii ya pili ambaye inasimuliwa na Shu'ba kutoka kwa Abdurrahman, kutoka kwa Qatada, kutoka kwa Imran na Aban, Mtume anasema sallam, la taquma saa, qiyama haitosimama, haitotokea qiyama hatta la yahujja albayt, mpaka watu hawatokwenda haji, yani mpaka itapatikana wakati ya kwamba haji itabaniwa, haji itasimama, umra itasimama, ibada itasimama. Subhanallah. Ala tarawna anna almasajida qad qufilat, hamuoni kila misikiti ishafungwa. Subhanallah. Ikhwati fillah, naogopa ya kwamba hii haji ambayo kwamba hii mwaka ya 2020 pia itabaniwa. Allah subhanahu wa ta'ala asijalie, Allah subhanahu wa ta'ala asifanye, lakini naogopa ya kwamba haji hii mwaka itabaniwa. Subhanallah. Idhan kama kutatokea haji kubaniwa vile umra ilibaniwa hii muda, ikhwatal iman, mimi kutoka nafsi yangu hadi kwa ulama wenzangu Tunataka tuchangamke, tunataka tuamuke. Misikiti zimefungwa, tuombe ya kwamba Waislamu waweze kuswali katika masajid. Naam, masajid zifunguliwe upya, masajid ziingiwe, watu watubu kwa Mwenyezi Mungu. Toeni mawaidha tofauti tofauti za alama ya kiyama ya ulama alkhair, enyi ulama ambao kwamba ni ya khairi, toeni mawaidha ambayo kwamba inahusiana na alama ya kiyama. Inawezekana hii ni miongoni ya alama ya kiyama, namna alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni ya alama ya kiyama. Mtume sema kiyama haitosimama mpaka ipatikane wakati ambaye kwamba ibada kuu, zaidi ni haji. Pia miongoni ya ibada kuu ni haji. Haji mpaka isimame, kiyama haitosimama. Kwa hivyo inaonekana umra imeshasimama, hakuna mtu leo unapatikana kufanya umra, na vile vile haji inaweza kuwa itasimama. Kwa hivyo ni hatari sana, ikhwatal iman, inaweza kuwa ni misho ya dunia. Kwa hivyo tuchangamke, tuamuke, tuwapatie Waislamu muhadhara kutoka kwa maruninga, kutoka kwa ikhwatal iman, tutafute namna ya kurudi masajid. Tuko na watu ambao kwamba wako katika maserikali yetu tofauti tofauti. Kwa hivyo ikhwatal iman, ma asaba min musibatin fabima kasabat aydikum, Allah anasema subhanahu wa ta'ala. Kuna mawaidha Ijumaa nimetoa kuhusu hii virus corona, ya kwamba haya mambo yote Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kwa ajili ya kutisha watu kwa ajili ya kufanya watu warudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha, ay an nakhluqaha, kabla ugonjwa na shida zishuke, Allah subhanahu wa ta'ala ashakuwa ameshaandika Rabbuna tabaraka wa ta'ala. Kwa hivyo Allah ndiye ameandika hii kitu ifanyike, lakini naomba inshallah taala maulama wenzangu tuamuke, tuchangamke, tufikishe Waislamu ya kwamba ikhwatal iman, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe vile tumeambiwa tukae tu kwa manyumba. Naam, tukae kwa manyumba, lakini sala tuangalie, tufunge yani som za sunna, tufanye istighfar kwa wingi sana, tulilie Mwenyezi Mungu, tufanye dua ili Allah subhanahu wa ta'ala awezi atuokoe na hii shida, vile vile atuondolee insha Allah ta'ala. Wa ala hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ni ndugu yenu Ibrahim, shukran jazilan, ma'a salama.